Mwimbaji na star wa mziki wa Bongo Flava Rajabu Abduli maarufu kama Harmonize ametangaza rasmi dhamira yake ya kwenda kugombea ubunge wa jimbo la Tandahimba mkoani Mtwara ambako ndiko alikozaliwa. Kabla ya kuongea, Harmonize ameweza kuandika maneno yafuatayo kwenye ukurasa wake wa Instagram: Tandahimba Member of the Parliament 2025 Inshallah Oktoba, tiki CCM oye, Samia mitano tena. Kwa mjibu wa Harmonize ambaye aliweza kuchapisha ujumbe huu kwenye ukurasa wake wa Instagram, alichapisha maneno ambayo yalikuwa yana picha na video clip ambayo aliweza kuzungumza rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, ambaye aliweza kunukuliwa akidai kwamba hayati Magufuli alisema, lakini nampongeza sana Harmonize, sijui anatoka jimbo gani, ni Tandahimba, mbunge wa kule ni nani? Ningetamani sana Harmonize aende akagombee kule. Wakati huo sasa Harmonize ameweza kunukuliwa kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anamaanisha kabisa na kutaka kuweza kugombea kwenye hilo jimbo, kwa mjibu wa Harmonize ambaye aliweza kuchapisha ujumbe mrefu kwenye mtandao wa Instagram kwa kudai kwamba now I'm ready Tandahimba MP kwa maslahi ya Tandahimba, RIP Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, huku akiwa anaendelea, hakika moyo wako utakuwa na faraja sana. Rais Samia Suluhu Hassan ametekeleza mipango na miradi yenu yote na mingine mingi ndani ya muda mchache. Kama taifa tumekubaliana Oktoba tunatiki chama changu cha Mapinduzi CCM Tanzania kikinipa ridhaa, nipo tayari kuikamilisha hii ndoto yako, aliweza kuzungumza Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa ameambatanisha na video clip ya Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli, kipindi hicho akiwa anamtaka aweze kugombea. Ilikuwa ni mwaka 2019 ambapo kwa kipindi hicho Harmonize hakuwa tayari kuweza kugombea, lakini kwa sasa ameonyesha nia ya dhati ya kutaka kugombea kiti hicho cha ubunge kwa kupitia tiketi ya chama cha CCM. Kama endapo ataridhia aweze kugombea kiti hicho, basi anadai kwamba yupo tayari kugombea na wanatiki kwenye chama hicho kwa maslahi mapana ya jimbo la Tandahimba.